Okay. Uhali gani pia mpenzi mfuatiliaji wa Mr. Simulizi, karibu sana. Na leo nina habari kubwa inamuhusu baba mlezi Emmanuel Mbasha ambaye pia ameweza kuteka mitandao ya kijamii mbalimbali ikiwepo Facebook pamoja na Instagram kutokana na posti yake ambayo ameweza kuiposti ambayo pia ikimhusisha bilionea Shilla. Ni mtumishi wa Mungu Nabii Daniel Shilla huyu ambaye pia ameweza kutupiwa zigo la lawama ama akatolewa povu na ndugu yetu hapa baba mlezi. Baba mlezi ameweza kuandika hivi katika kurasa zake za Instagram pamoja na Facebook. Ujumbe uliosomeka hivi: mdogo wangu bilionea Shilla, nadhani unajua jinsi ninavyo wapenda watumishi wa Mungu na kuwaheshimu, lakini zaidi unajua jinsi ninavyowaheshimu wazazi wako, ambavyo mama yako namjua jinsi anavyompenda Mungu na anavyomheshimu sana. Ila swali langu kwako, kwa nini unashindwa kuistahi heshima ya wazazi pamoja na heshima ya mwili wa Kristo? Mdogo wangu Shilla, Biblia inakataza kabisa Mkristo kuwa muongo. Kwa nini wewe umechagua uongo kuwa maisha yako? Lakini pia nazishangaa media za Tanzania. Hivi ni kwa nini nyie waandishi wa habari mnakubali kulipwa na kuhoji vitu vya uongo kwa lengo la kumblandi mtu? Usiku nimeangalia kipindi kwenye TV ambacho Shilla umedanganya sana kuwa wewe ni tajiri, unafuga na kuuza nguruwe 1000 kwa siku, kila nguruwe mmoja kama 600,000. Una nyumba Dubai, unatembelea magari ya kifahari kama V8 na Range, una nyumba 4, moja kwa Masaki. Mdogo wangu, kwa nini unazungumza uongo kama huu hadharani wakati unajiita mtumishi wa Mungu tena nabii? Unajua na malalamiko yako mengi juu ya watu uliowachukulia pesa na magari yao kinyemela na hata wengine nimewaomba wasikupeleke mahakamani. Yote ninaifanya kwa ajili ya heshima ya kanisa, lakini vile unavyoona wewe hautaki kubadilika, inaniuma sana. Mdogo wangu, sio lazima uigize utajiri ambao hauna ili watu wakuamini kama ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini usijifunze kwa watumishi kama hayati Askofu Moses Kulola, Askofu Maboya na wengine ambao wametembea na Mungu muda mrefu bila kashfa ya kulaghai na kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu? Mbasha akamaliza kwa kuandika, nikiwa kama baba mlezi wa waimbaji wote wa nyimbo za Injili Tanzania, ninakutaka ubadilike kwa mabadiliko ya lazima. Ukiendelea na mtindo huu wa uongo na ulaghai, nitaungana na wahanga wa matukio yako, kisha tuanze kuweka mambo yote hadharani. Usiku mwema, acha uongo. Basi na ndivyo akawa amemaliza hivyo Emmanuel Mbasha, baba mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, kwenda ni waraka huu mrefu kweli kweli kwenda kwa Nabii Shilla. Na pia wadau tumeona wameweza kutoa pia maoni yao na wenyewe kutokana na hicho ambacho ameweza kukiandika baba mlezi, lakini pia Nabii Shilla mwenyewe bado hajazungumza jambo lolote mpaka sasa. Mr. Simulizi hapa, tukutane pia wakati mwingine, uwe na siku njema.